Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, almost siku 6 kama sio siku 7 zimesalia kuelekea katika kumaliza mwaka huu wa 2022. Mambo mengi sana yamefanyika, orodha mbalimbali, listi mbalimbali zinatoka katika engo tofauti tofauti, hususan swala la kimuziki. Kumekuwa na orodha na listi ya vitu mbalimbali ambavyo vipo amini kuhusiana na masuala ya kimuziki, wasanii kuhusiana na project zao, kama inavyokuwa kwa aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani BARACK OBAMA kutoa listi ya nyimbo ambazo amekuwa akizisikiliza, lakini pia zimekuwa favorite kwake kwa mwaka mzima. Of course 2022 BARACK OBAMA again amekuja na listi ya nyimbo ambazo amezisikiliza na zimekuwa favorite kwake kwa mwaka 2022. Sarafina, BURNA BOY again yupo katika listi ya BARACK OBAMA.
Oh yeah. Yes, BURNA BOY ni kawaida kwake, lakini pia REMA ni kawaida kwake kwa sababu kawaida ni zaidi ya mara moja, si ndio?
Yes.
Ina maana ikiwa mara mbili ni kawaida, lakini kwa AYRA STARR hii ni mara yake ya kwanza na yes, na nafikiri hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaweka legacy kwenye muziki wake, kwamba ashapenya kwenye masikio ya aliyekuwa rais wa awamu ya 45 wa Marekani.
Yes, na hiyo ndio imekuwa ni habari. BARACK OBAMA, na sio tu aliyekuwa rais, ni moja kati ya marais ambao walikuwa na power kubwa sana duniani.
Sio power tu, lakini alikuwa anapendwa sana.
Yes.
Yaani ni rais ambaye anapendwa bado na Wamarekani. Kwa sababu ukizungumzia utawala ambao huko Instagram tulivyokuwa tunaona huko Twitter, huko Instagram, I mean Instagram mitandaoni, watu wanazungumza vizuri na wanamsifia sana Wamarekani wenyewe, sio sisi wa nje, Wamarekani wenyewe. Ni BARACK OBAMA.
Yes.
Anaweza kawepo mwingine, lakini Barack kwa hivi karibuni alikuwa ni rais wao pendwa sana. Hata awamu inapopinduka, kama walikuwa wana hofu hivi atayekuja atakuwa bora kuliko huyu au itakuwaje?
Again pia katika hii listi kama inavyokuwa kawaida, Kendrick Lamar lazima utamuona, SZA lazima utamuona.
Ni favorite artist wake.
Yes, yani hao ni wasanii ambao lazima utawaona tu kwenye listi, umeelewa? SZA inawezekana akawa sio msanii ambaye ameenda sana duniani, na hata kuna baadhi ya watu yani kama inakuwa ni jina geni, lakini kwa BARACK OBAMA kwenye listi yake yoyote ile lazima utamuona tu.
Put some respect on her name. Jina geni. Sema labda geni kwa the way unali pronounce wewe.
No,
Ila watu washazoea kumuita SZA.
SZA.
So they know her.
Yes, na pia inaweza ikawa ni geni kwa jina, lakini kwa kuna baadhi ya ngoma zake watu wanaelewa. Unajua kuna ile kwamba mtu umjui jina lake, ukimwambia bwana mtu fulani unamjua? Ah, huyu msanii simjui, lakini ngoma yake mtu anaijua.
SZA au SZA watu wanamfahamu, ila ni watu wanaosikiliza muziki sana kwa sababu ya point ya kwamba ngoma zake sio kwamba zinaendaga viral huko mtandaoni, lakini pia utakumbuka Just Us ya DJ Khaled alimshirikisha SZA, SZA, Just Us, It's Just Us, It's Just bonge moja la track kutoka kwenye album ya DJ Khaled, Grateful.
Sana, yes. Viral, yes. Yes.
Utaona ni moja kati ya single ambazo zili break the internet, zilifanya vizuri huko kwenye mabillboard, zilifanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo ni jina ambalo labda akiwa featured kwa watu ambao hawafuatilii muziki wake ndo wanamjua, ila kwa watu ambao wanamfuatilia na wanaufuatilia muziki wake wanajua balaa la huyu msichana.
Wanamjua.
Lakini pia hivi karibuni ameachia album, kwa hiyo she deserves it.
Sarafina, labda umsaidie mwanafamilia wa Rick Media kumsomea hiyo list ya ngoma ambazo ni favorite kwa Rais BARACK OBAMA, especially kwa wasanii watatu ambao wamewakilisha vizuri Africa.
Okay. Ziko ngoma 25. Sasa nilipata wasaa kuzihesabu.
Yes.
So ngoma ya kwanza ni The Heart Part 5 ya Kendrick Lamar. Of course, always atakaa kwenye nafasi ya kwanza.
Lazima, yani lazima.
Yeah, lakini kuna Titi Mi Pregunto ya Bad Bunny.
Yes.
Excuse my accent cause sometimes I'm Spanish, sometimes I'm Tanzanian.
I know you, I know you, my friend.
Lakini kuna POF or POF ya Ari Lennox. Kuna Something in the Orange ya Zach Bryan. Kuna Last Last ya of course.
BURNA BOY, all the way from Nigeria, the giant.
Lakini pia oh yeah. Lakini pia kuna American Teenager ya Ethel Cain. Alafu kuna Communion in My Cup. In My Cup, I'm sorry. Ya Tank and the Bangas featuring the Tones. Lakini pia kuna Pull Up ya my girl from Jamaica.
Koffee.
Oh yes. Tuna Saoko ya Rosalia, huyu ni wa kwetu huyu. Paniola.
Lakini pia tuna Rush ya my girl.
Ayra Starr, Ayra Starr.
Yes, from Nigeria. Alafu kuna Break My Soul ya Beyonce. Alafu kuna Life is Good ya Sa featuring Scribs Lily. Alafu kuna That Is Where I Am ya Maggie Rogers. Alafu kuna Doninin ya Leila MC Carla. Alafu kuna Sunshine ya Steve Lace featuring Foshi. Alafu kuna Calm Down.
Here is REMA again, Nigeria, Nigeria.
Yes, REMA Nigeria again. Lakini pia kuna Problem With It ya Prince. Alafu kuna Feelings for You ya Saviel Omal. Alafu kuna Bryce ya Dangerous Mouse and Black Thoughts featuring MF Doom. Alafu kuna hiyo ulinisaidia
Tamagotchi.
Tamagotchi, sijui wa kwetu huyu.
Tamagotchi. Omarapolo.
Yes, lakini pia kuna Homemaker ya Sudana Cheese, kuna Where I Go ya No Worries. Hii No Worries sasa ni kundi ambapo yupo Anderson .Paak pamoja na Knowledge, alafu akiwa amemshirikisha Her H-E-R.
Ha. H-E-R.
Msimfanyie hivyo. Alafu tuna About Damn Time ya Lizzo. As I told you once kwamba Lizzo,
Yo, umeluka shit ya kwake SZA. Caesar.
oh yeah, shirt.
Shit.
Yes, shirt ya SZA. Alafu kuna About Damn Time ya Lizzo. Lizzo Beat ni I mean hiyo ni username yake ya Instagram, Lizzo Beating. So Lizzo ni favorite artist wa CEO wa Amazon Jeff Bezos.
Jeff Bezos, shout out to him.
Kama ambavyo kwenye playlist au list ya ngoma favorite kwa BARACK OBAMA namba 1 atakaa Kendrick Lamar, basi kwa Jeff Bezos kama angekuwa na utaratibu wa kutoa list, namba 1 angekaa Lizzo, kwa sababu ashawahi kuadmit kwamba yeye ni fan wa Lizzo. So here we go.
Lizzo.
Alafu kuna ya mwisho inaitwa Round Midnight ya Adam Blackstone featuring, I mean Adam Blackstone and Jazmine Sullivan.
Sarafina, tuzungumzie wasanii wa Kinigeria watatu kuwepo katika hii listi and especially kwa AYRA STARR, msanii ambaye hajafika hata mwaka lakini yupo kwenye list ya BARACK OBAMA. Maybe expectations za watu wengi ilikuwa kwa sababu sasa hivi Tems anaonekana anafanya vizuri sana, huenda Tems ndiye angekuwa msanii favorite kwa watu wakubwa kama hawa kutokana na vile ambavyo Tems anaonekana ameenda sana nje ya mipaka ya Afrika.
Well, labda nikwambie tu kwa faida yako na kwa faida ya msikilizaji mwingine. Tems na REMA wanatokea kwenye lebo moja, Mavin Records kwa Don Jazzy kule. Lakini
No, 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 sio Tems na REMA, REMA na AYRA STARR.
Tems, yeah, okay, REMA na AYRA STARR. Nimechanganya majina. AYRA STARR na REMA wanatokea lebo moja.
REMA moja.
Na kila mtu anatamba na nyimbo zake. Na kama ufuatilie muziki huwezi kujua kama wanatoka lebo moja. Kwa sababu REMA ana mishe zake ziko kus, Ayra ana mishe zake ziko kas, yani kaskazini na kusini.
Huwezi kujua, yes.
You understand?
Yes.
Lakini hakuna mtu anayetegemea nguvu ya mwenzie eti kwa sababu mimi na wewe REMA tunatokea lebo moja na nini. Point yangu ni kwamba hawa watu wanafanya muziki. Muziki ambao unachezeka. Muziki ambao yani unajua tuko kwenye dunia ambayo watu wanapenda kutazama actions za watu baada ya kusikia ngoma.
Yes.
Action kwa maana ya dancing. Umeona challenge zimekuwa ni nyingi. Two Slide ya Drake ndo ngoma ya kwanza kabisa kufanya record huko TikTok. Kwa maana ya kipindi kile ilikuwa ndo corona, TikTok ime take over kwa sababu ni tuko tu nyumbani, so watu walikuwa wanafanya TikTok na nini.
Yes.
Ngoma ya kwanza ku break the internet kwa hizo challenge za TikTok ni Two Slide ya Drake.
To slide. It was Drake.
Baada ya hapo ikawa ni kama sasa TikTok ni platform nyingine ya kuwajuza watu ngoma, yani kutuambia ngoma fulani ina trend.
Yes.
Ukiangalia Rush ya AYRA STARR imefanya vizuri sana huko kwenye ma TikTok.
Sana kwenye, yes, kwenye mitandao, yeah.
Lakini pia Calm Down ya REMA, kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa tulipewa kipande kwenye promo ya ngoma, tulipewa kipande cha ile ngoma kabla haijatoka, ikiwa ni Jason Derulo ambaye ni king of TikTok na REMA mwenyewe wanafanya challenge ya Calm Down. You understand? So watu we was like, yo, Jason Derulo ameshirikishwa huku ndani au imekuwaje?
Au ni vipi? Yes.
Kwa attention ya watu ilikuwa ngoma ikitoka, lakini kabla haijatoka watu walikuwa waishaanza kufanya challenge huko TikTok ya Calm Down. You understand?
Yes.
So ngoma ilivyokuja kutoka ikawa tayari ishaenda viral kabla hata yenyewe haijaachiwa rasmi. You understand? Lakini Last Last ya BURNA BOY pia ni ngoma ambayo imetumiwa sana huko mtandaoni.
Kwenye ile intro yake ya Last Last. Ijona, la, na, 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 you understand?
Last dance.
So unaweza ukaangalia labda aina ya muziki ambao Obama anausikiliza kwenye hii playlist yake kutoka Afrika ni muziki ambao anauangalia sana mtandaoni, una trend.
Yes.
Once niliwahi kukwambia na nitakwambia tena kwamba ngoma ya Victon Soweto mimi nimeijua through TikTok. Nilikuwa napita naona watu wana dance, wana dance, nikasema hii ngoma gani, nikaishazam. Nikaja kujua ni Soweto ya Victon kutoka Nigeria, right?
Victon, Nigeria, yes.
Hasa nikasema kumbe inawezekana TikTok ikatumika kutrendisha muziki, eh? Lakini pia kuna ngoma za zamani ambazo zina trend through TikTok. Za zamani zishapita. Kuna ngoma inaitwa Danza Kuduro. Danza Kuduro na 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 through TikTok imerudi tena, you understand? So ni ngoma ambazo zinachezeka ndo zinapata nafasi ya kwenda sana.
Zinapata nafasi, yes.
Lakini pia niliona mtu mwingine pia kaimba ile melody ya Soweto, alafu anauliza jamani, Amina anauliza hii ni ngoma gani? Nimeiona sana TikTok. Watu akasema anaijua ni DM. Ina maana watu wakamjibu. Means ngoma ambazo zinachezeka zina nafasi kubwa sana ya kwenda viral kuliko zenye zinasikilizwa sana. Nikitaka kukwambia ninachokwambia ni kwamba nani nawachanganya majina. Tems anaimba muziki wa feeling.
Tems.
Sauti yake that girl is fine. You understand? Yaani ukimsikiliza unasema hey, huyu anaimba au ameagizwa? Lakini sasa sio muziki ambao watu wanausikiliza sana.
Like unaweza ukafanyia challenge.
Yani unajua kuna watu ngoma zao favorite, akifika nyumbani nje ya internet, akifika nyumbani akikaa ndo anausikiza sasa, man, damn, damn. Lakini hawezi kuucheza, you understand? Huwezi ukacheza ngoma za Tems. Tems kwanza ni mtu ambaye ame trend na Essence. Kanye West alikubali ile ngoma Essence. Lakini huenda hajui ngoma zingine za Tems. You understand? I'm trying to say kwamba muziki anaofanya haujawafikia wale ambao wanatrendisha muziki huko mtandaoni.
Yes.
Yaani wale wanaopenda kucheza, labda unajua dancers wana namna zao za kucheza. Unaweza ukakuta ngoma ya feeling wakakutafutia hizo moves wakacheza kabisa hiyo ngoma. Lakini for now hawajapata hiyo nafasi ya kusikiliza muziki wa Tems wakaufanyia hizo challenge. Tems ni msanii mmoja mkali sana. Kama haujapata nafasi ya kusikiza ngoma zake, kakae kazisikilize. Kwanza utasema man, huyu ni wakina Toni Braxton, wakina nani, yani ni nani? Mbona sielewi? Lakini najaribu kusema kwamba Obama huenda huwa aingie mtandaoni kumtafuta msanii fulani. Huyu ni nani? Anafanya nini? Angefanya hivyo tungeona anawasikiliza wakina Khaligraph Jones, wakina Sauti Sol, kwa sababu ni watu ambao wanatoka Kenya na original wa Barack Obama ni Kenya.
Kina Sauti Sol, yes.
You understand?
Ni Kenya, right, yes.
So tungeona na sasa hivi anasikiliza Sifu Bwana Daima au kitu kama furaha ni kulewa na marafiki, si ndio ngoma za Kenya hizo, na ambako ni origin yake.
Kulewa na marafiki, yes.
Lakini the thing is I'm trying to think about him kwamba anakopatia muziki ni kuona zile clip labda zinazo trend na nini, kwa sababu Last Last ili trend through hizo challenge za kucheza, hiyo Calm Down pia, Rush pia.
Challenge, yes.
Tungesema labda na wasikiliza wa Nigeria tungeona hapa Overloading ya Mavin Records.
Mavin Record, yeah.
Tungeona labda Kulosa na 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 na.
Kulos, Oxlade.
Tungeona Girlfriend za Ruger. Tungeona ngoma nyingi tungeziona. Tungeona Davido. Davido ameperform FIFA World Cup, bro. You understand?
FIFA World Cup sio kitu kidogo. Yes, of course, all in all kwamba Wanigeria wametisha sana kuwepo katika list kwa mara nyingine tena, Burna Boy, REMA. Habari ni kwamba Ayra Starr, msanii ambaye ana muda mrefu kwenye industry, lakini amepata nafasi kwenye list na kusikilizwa na Barack Obama.
Oh yeah.
May God bless, maybe next time msanii yoyote kutoka.